Leo. Eh. Sasa vipi? Eh? Unasema? Sikia basi. Ah, sikia. Sawa. Ni hivi. Kila kitu kipo kwenye mkakati. Sawa. Tunasubiri tu mwezi huu, mwezi unaokuja, ikishushwa bandari, basi tuna nini, tunafanya biashara. Eh. Sasa ndugu yangu umevumilia miezi mingapi? Eh? Ushinde tu mwezi mmoja tu. Basi sawa. Sawa, ndio vumilia. Leo chini unasumbua sana. Mpaka sasa hivi mzigo utakiwa uwe tayari. Ndugu yangu, hapa ndugu yako nina matatizo mawili. Tatizo la kwanza kuhusu hii nyumba yangu. Hii nyumba hata sielewi ndugu yangu. Sijui kuna nini. Maana mi naona mauzauza tu. Alafu bora nilikuwa naona mimi. Hata wenzangu pia wanaona. Na mimi moyoni mwangu nilikuwa najua. Naona mimi peke yangu. Kumbe kuna watu wengine wanaona mauzauza. Sijui hata nifanyeje. Sijui hata nianzie wapi. Nimalizie wapi ndugu yangu.
Hamisi. Hamisi, tega masikio yako. Yateje hasa. Tena sikilize uzuri. Kushanifahamu? Tatizo hili kama nalizungumza itakuwa narudia. Nishakwambia kina nkirudia tena. Tatizo mimi naliona. Tena napambana hasa kulikabili. Napigana mchana usiku. Hii nyumba ni nzito. Ila tatizo liko sehemu moja. Haya yote yatokeayo, sijui mara mauza uza usemayo, sijui hivi si vitu vizito, hivi vitu vya kawaida. Tatizo ni moja tu.
Ambalo mimi naliona, ambalo mie naliona. Ushanifahamu? Tatizo nimeshindwa kujua, nimeshindwa kutambua muanzilishi chimbuko la tatizo hili ni nani, afanye mambo haya yote nani? Sioni, kila nikiangalia naona kiza. Ushanifahamu? Kila nikiangalia naona kiza. Huyu mwanzilishi, kwa sababu tukishajua mwanzilishi wa tatizo hili fulani ndio tutakaanza naye huyo, lakini kama hatujui tutakamtafuta nani? Lakini mimi siona tatizo popote. Kila nikiangalia inaonekana huyu afanya haya ni fundi. Ushanifahamu? Au katika harakati zako kushawahi kumkosea mtu? Kumbuka
Kikweli unajua sisi binadamu, sawa? Unaweza kumkosea mtu lakini usijue nani umemkosea au usijue kwamba umemkosea.
haya.
Alafu Ahmadi, wewe ni mtu ambaye dua unazijua vizuri. Mimi najua lakini sio kama wewe. Sawa? Kwani hujawahi kusikia ile mtu unaambiwa unatupa jiwe gizani?
Nishasikia.
Basi tufanye kama tunavyofanya dua au fanya dua kama unapiga jiwe gizani, italompata shauri yake.
Au tupige halal badiri bayana,
Basi tufanye hivyo.
kwa sababu kila nikiangalia sioni tatizo. Hukaa nikajiuliza, huyu kaka anguka na mdhulumu mtu.
Sawa.
Maana mimi mwenyewe nikuta. Lakini kwa sababu mimi nina vikinga kinga kidogo yasaidia, na kwa sababu nayaona, lakini kinachonishinda mie sijui tatizo limeanzia wapi na nani msababishaji wa haya. Basi ningejua ningeshalimaliza.
Sawa basi ifanyie kazi kwanza.
Halasi.
Alafu huyu mpangaji wangu. Bwana mpangaji wangu huyu ni mkorofi sana. Ananisumbua.
Haya kusumbua, maana mjuavyo mie kama mpangaji asumbua na mwenye nyumba, basi hiyo kodi tu pesa hiyo. Au meme asumbua nini? Kodi.
Unadhani mwenye nyumba anataka nini kaa sokoni?
Hilo jambo dogo.
Unajua anasumbua?
Unataka alipe?
Sasa unafikiri nani mtu mwenye nyumba yake hataki alipe?
Waitaka pesa?
Nataka.
Subiri. Kama itafika siku tatu alipa pesa huyo. Tatu siku hazifiki, aleta pesa.
Unampiga dua nani?
Wewe subiri uone. Kuna vitu vingine havitaki makarama makubwa. Subiri.
Nampiga dua dogo.
Wewe ngoja, kesho haimalizi, alipa pesa huyo.
Sawa.
Ushanifahamu? Ehe.
Sasa bwana wewe umekuja hela za korona za nini mpaka korosho. Hela za nini uje nazo mimi?
Sasa hivi msimu bado bwana, msimu bado. Tunafahamu? Msimu bado, lakini haya mambo nitayafanyia kazi.
Amadi. Huo gaigai. Nikwambia bei za hela tu unaondoka.
Kama shari na iwe shari tu. Sitaki upuuzi mimi. Baba ulilala? Unaonekana hasa ulilala. Wagarauka tu kina ukigeuka, wagarauka walala kwenye majumba ya watu. Walala tu kwenye majumba ya watu.
Sikiliza bwana, umenigongea niko ndani. Nisikilize. Zungumza ambacho nataka kuzungumza, masuala ya kulala nini hayakuhusu. Niambie unasemaje?
Yasini husu vipi wakati huu unapoka hapa jua wewe? Au kwako hapa? Kwako, kwa baba yako, kwa mama yako, kwa shangazi yako, kwa kaka yako, baba yako mdogo, babu yako kajenga hapa, bibi yako mzaa mama kajenga hapa. Kajenga kwako. Na nitakacho kukijua, kuna muda gani hujalipa kodi hapa?
Wewe nakuhusu nini masuala ya kodi? Mimi na kodi wewe nakuhusu nini?
Huyu mwenye nyumba hii aliyechimba hapa akajenga ni kaka yangu. Ushanifahamu? Azaliwa yeye na kuja mie, kama angemuua wallahi hakuna singezaliwa. Hii nyumba inanihusu na mimi nataka simamia kila kitu kinachohusu hapa, nataka sawa. Kodi ije hapa na nitakuandikia mkataba mimi nishaingia kwenye nyumba. Sawa.
Baba moja, mama moja. Baba subiri, bila pesa siendi. Na wewe huingii ndani humo. Bila pesa siendi na wewe huingii ndani. Bora niingie godoro lako lilikojolea ukalianika hapa. Kwa sababu mtu mzima unakuja kama godoro hivi. Au ndio kuna kunguni nini?
Mbona makelele makelele tunashindwa kuongea?
Shika adabu yako, unaweza kuambia nini na kelele wewe. Shemeji ndo nini? Wewe umeolewa tu kushinda kama tena ushike adabu yako, tatizo lipo. Au wewe chizi?
Haya, tatizo liko wapi?
Huyu nani hapa?
Mpangaji
Mpangaji. Ili mpangaji akae afanye nini?
alipe kodi.
Huyu ana muda gani hajalipa kodi?
Wewe maswali gani hayo? Mwezi mmoja.
Hilo ndo tatizo. Hilo.
Sasa naomba nikuulize swali shemeji. Sawa, huyu mpangaji anadaiwa, si ndio? Lakini jukumu la kudaiwa kodi huyu ni la mume wangu mimi, sio wewe.
Ah, kumbe. Sasa nakuuliza swali jingine. Tena nijibu vizuri. Huyo mwenye haki ya kumuomba huyu ampe kodi, aliyempangisha huyu mumeo weye, mimi ananiita vipi?
Sasa masuala ya kukuita vipi inahusiana nini? Ni mdogo wake, sawa?
Shemeji, hebu nisikilize. Niruhusu mimi basi makofi. Anakuja sasa hivi. Nitamnasa makofi sasa hivi.
Wewe unahama?
Sawa, nisikilize. Mwenye haki ya kudai kodi.
Mume hana haki, mimi mwenyewe na haki.
Wewe hapo hujachangia hata tofali shemeji. Jiheshimu. Na huyu
Wewe umechangia nini simenti? Wewe umechangia nini?
shemeji, jiheshimu.
Wewe umechangia nini?
Jiheshimu.
Ah, wewe vipi?
Kaka, hebu achana naye.
Ah, babu, subiri, hebu akiongea cha kinywa huyu.
Wewe hana adabu, akija mume wangu nitaongea naye.
Sasa hivi tushakuwa marafiki. Akiongea cha kinywa huyu.
Hebu bwana, hebu twende huko.
Msikilize, wewe usisukume. Huyu anafikiria kinywa kakuombea huyu.
Twende huko. Huyu ndo kaka, bibi na mume wangu.
Kushani hapo. Huyu ndo kakuombea lakini nitarudi. Wewe unataka kuleta ubahayumi hapa? Bila huyu.
Ningekunasa vibao nikakufundisha ili jiji likoje na lina watu wa design gani. Una bahati na mheshimu huyo shemeji yangu na namheshimu kaka yako. Ila nitakufundisha na nitakuonyesha mimi ni nani. Naingia ndani. Rudia hii tabia, nitakuonyesha. Sura yangu muda mwingine kama anacheka lakini nimekasirika, nitakuonyesha mimi ni nani.